Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo tutakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la tatu, mada inayohusiana na ufahamu. Ukijifunza sura hii utaweza kusoma kifungu cha habari, aidha utajibu maswali kutokana na habari uliyoisoma. Kwa hiyo tunaambia kwamba hii sura ukiweza kujifunza itakusaidia kuweza kusoma habari au kujibu maswali yanayotokana na habari uliyoisoma. Vile vile utaweza kutunga na kuandika sentensi kwa usahihi. Vile vile itakusaidia kuweza kutunga na kuandika sentensi kwa usahihi. Kusoma kifungu cha habari. Tuanze na kipengele cha kwanza, kusoma kifungu cha habari. Soma habari hii kisha jibu maswali. Katika kipengele chetu cha kusoma kifungu cha habari tumeweza kupewa habari, tuweze kusoma hii habari na tukishamaliza kusoma habari tuweze kujibu maswali. Habari yenyewe inahusiana na mtoto mwema. Kichwa cha habari ni mtoto mwema. Fikiri ni mwanafunzi wa darasa la tatu. Anasoma katika shule ya msingi Jitegemee. Fikiri ana dada mmoja na kaka wawili. Yeye ni kitinda mimba katika familia yao. Fikiri anaishi na shangazi yake katika mkoa wa Arusha. Shangazi yake anaitwa Neema. Fikiri anampenda sana shangazi yake, humsaidia kazi za nyumbani kama vile kuosha vyombo, kufua na kufagia. Vile vile humwagilia bustani ya maua. Nyumba yao inapendeza sana. Fikiri anapokuwa shuleni husoma kwa bidii, anajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Huwasaidia wanafunzi wenzake ambao huhitaji msaada. Rafiki yake Fikiri anaitwa Tumaini. Alikuwa hawezi kuhesabu vizuri, lakini Fikiri alimsaidia. Siku hizi Tumaini anaweza kuhesabu vizuri. Walimu na wanafunzi wanampenda sana Fikiri. Pia Fikiri ni mwanafunzi mtiifu, hutekeleza maelekezo anayopewa na wazazi au walezi na hata wanafunzi wenzake. Akiwa shuleni huheshimu walimu na viongozi wote wa shule. Fikiri ni mfano bora wa kuigwa. Moja, Fikiri alikuwa anatoka shuleni. Siku moja Fikiri alikuwa anatoka shuleni kuelekea nyumbani. Njiani alikutana na bibi mmoja, alikuwa amebeba kuni kichwani na kikapu mkononi. Fikiri alimsalimia kisha akamwambia, "Bibi, naomba nikusaidie kubeba kikapu." Bibi alifurahi sana akamjibu salama. Bibi akamjibu salamu na kumpa kikapu, kisha akaendelea na safari. Walipofika njia panda, Fikiri akamwambia bibi, "Mimi ninaelekea barabara inaenda kulia." Bibi akamwambia Fikiri, "Asante sana mjukuu wangu, mimi naelekea barabara inaelekea kushoto." Bibi alichukua kikapu chake na kumshukuru Fikiri. Kila mmoja aliendelea safari yake. Kwa hiyo tumeona jinsi gani tabia ya Fikiri. Tumeona tabia ya Fikiri au hii historia ambayo inaelezea Fikiri maisha yake kiujumla, namna anavyoweza kuishi shuleni na anavyoishi akiwa nyumbani. Kwa hiyo baada ya kusoma habari hii, kuna maswali ambayo yanahusiana na hii habari. Kwa hiyo tuweze kujibu maswali yanayofuatayo, maswali haya ambayo yametokana na uelewa wa kwenye hii habari. Swali la kwanza, Fikiri anasoma shule gani? Swali la kwanza tunauliza Fikiri anasoma shule gani? Kwenye habari tumetajiwa shule ambayo anasoma Fikiri. Kwa hiyo tutaweza kujaza kutokana na hii habari. Swali la pili, nani alimsaidia Tumaini kujua kuhesabu? Tunauliza nani alimsaidia Tumaini kujua kuhesabu? Kama umeelewa vizuri hii habari, utakuwa umejua nani ambaye alikuwa amemsaidia Tumaini kujua kuhesabu vizuri. Swali la tatu, kwa nini Fikiri ni mfano wa kuigwa? Tunaulizwa kwa nini Fikiri ni mfano wa kuigwa? Kwa hiyo utajaza kutokana na hii habari. Swali la nne, kwa nini bibi alimshukuru Fikiri? Tunaulizwa kwa nini bibi alimshukuru Fikiri? Swali la tano, habari hii inatufundisha nini? Swali la tano tunauliza habari hii inatufundisha nini? Hii habari ambayo inahusiana kijana aitwaye Fikiri. Haya, swali linalofuata, andika ndiyo kwenye sentensi ya kweli na au hapana kwenye sentensi isiyo ya kweli. Kwa hiyo kama sehemu ina sentensi ya kweli unaandika ndiyo, na kama kuna sentensi ambayo sio ya kweli unaandika hapana. Swali la kwanza, wanafunzi hawapaswi kuwasaidia wazazi wao kazi za nyumbani. Wanafunzi hawapaswi kuwasaidia wazazi wao kazi za nyumbani. Swali la pili, wanafunzi wanaweza kufundishana. Wanafunzi wanaweza kufundishana. Swali la tatu, Fikiri ni mtoto mwenye tabia nzuri. Swali la nne, hatupaswi kuiga tabia ya Fikiri. Swali la tano, Fikiri ni mwanafunzi mtiifu. Swali la sita, bibi alimsifu Fikiri kwa tabia yake mbaya. Swali la saba, Fikiri ni mfano bora wa kuigwa. Swali la nane, shangazi ni ndugu wa kike wa baba. Zoezi la pili, Soma sentensi zifuatazo kwa umakini kisha pigia mstari neno lililokosewa. Fikiri ni wanafunzi wa darasa la tatu. Swali la kwanza. Swali la pili, watoto anapaswa kuwaheshimu wazazi. Swali la tatu, mwanafunzi wamefunga shule. Swali la nne, dada na kaka anaimba wimbo. Swali la tano, bibi walikuwa amebeba kuni na kikapu. Namba 2, andika sentensi za swali la kwanza kwa usahihi. Zoezi la nne, tunga sentensi moja kwa kila neno. Tumepewa maneno, tuweze kuyatungia sentensi. Kwa kila neno uweze kutungia sentensi husika. A, msaada. Je, neno msaada utatungiaje sentensi? 2 au B, bidii. C, mwema. D, mtiifu. Kwa hiyo uweze kutunga sentensi kutokana na jambo ambalo umelielewa, kutokana na hii haya maneno ambayo tumekabidhiwa. Haya maneno unapotunga sentensi inasaidia wewe kuweza kujuza, kukukuza katika ujuzi wa kuweza kuandika, vile vile katika kufikiria. Unapofikiria, je, hili neno nilitungaje sentensi au hili neno kutokana na lilivyokaa nitungaje sentensi? Kwa hiyo vile namna bora ambayo inakupelekea wewe kuweza kutunga sentensi ndivyo inakuwa inakusaidia kuweza kukuza ujuzi wa kufikiria. Vile vile ulipobaada kusoma hii habari imekusaidia wewe kuweza kupima uelewa. Je, unaposoma habari unaelewa nini? Je, habari inahusiana na nini? Na hiyo habari ni muhimu kwa kiasi gani? Kwa unaposoma habari, unapoweka umakini, inakusaidia kuweza kujua habari inazungumzia kitu gani au habari inalenga kitu gani. Kwa hiyo ukijua pia habari inalenga kitu gani, inakuwa inakusaidia wewe kukuza ujuzi wako au uelewa kwa kiasi kikubwa. Maana tunaona hapo kwamba inaonyesha matendo mbalimbali ambayo yanafanyika na watu mbalimbali katika jamii. Hususan katika hii habari yetu imeonyesha kijana ambaye ni Fikiri. Anaonyesha jinsi gani Fikiri anajituma katika kufanya kazi, jinsi gani Fikiri anawasaidia watu mbalimbali, ajali kwamba nani mkubwa au mdogo. Mfano Fikiri anaonyesha anawasaidia wanafunzi wenzake. Vile vile anaweza kuwasaidia hadi wapita njia, mtu ambaye hamjui anamsalimia, na kama anamuona na mzigo anamsaidia. Kwa hiyo kutokana na hii habari itakusaidia kuweza kujua ni namna gani itakusaidia wewe kuweza kuishi vizuri katika mazingira yako, ni namna gani ya kuweza kuwasaidia watu wengine, watu usiowafahamu katika jamii yako. Kwa mpaka hapo utakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Utaweza kufanya zoezi ambalo litakusaidia kupima uelewa. Umeelewa nini kutokana na hili somo letu la leo? Je, hili somo lako leo limejifunza nini? Kwa hiyo sina cha ziada zaidi ya kusema asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.